Wewe nisubirini hapo hapo.
Mke wangu.
Wasele vipi mwana kimbia?
Mtoto. Njoo. Njoo mtoto.
Oye, mbona mwanangu kakuwa nafa amekimbia. Sele njoo.
Baba, ndio yule yule mwenzie kamchukua mama, ajua mama yuko wapi yule.
Sasa moja niambia pindi upo hapa Sele.
Basi twende tukamwangalie.
Aziza, nimejifunza vitu vingi sana. Yaani mimi sio waku. Nisikilize basi. Unatakiwa unisikilize. Mimi nikiongea unatakiwa wewe unyamaze kimya unisikilize. Naomba unisamehe sana Aziza, kwa sababu maisha yangu yameshikwa na wewe. Ukiamua kunisamehe tu basi na mimi maisha yangu yanaweza akawa mazuri tu muda wowote. Mimi hapa unavyoniona, mimi nalishwa na mwanamke, navishwa na mwanamke, mimi naishi kwa mwanamke. Maisha yangu yameharibika kabisa kabisa.
Hivi ni wewe?
Ni ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita. Mama yangu yuko hai, ila ndo hivyo hajitambui, hajitambui. Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama. Oh mama, si mchana si usiku, kwangu mama uishi thamani, nakuombea kwa Mola mama yangu we,
Sele mwanangu. Swazi sana bwana. Swazi sana, sikia mwanangu. Swazi sana. Relax mtoto wangu. Unaelewa baba? Relax.
nakupenda hivyo hivyo.
Baba, alafu mimi nina wazo.
Mhm.
Kwa nini tusiende kumtafuta mama tukaja kukaa naye humu ndani?
Wanaume wanafiki nyie jamani. Nilijua nimeona yote kumbe bado. Umekaa hapo unajiuliza wajiliza nini mwanaume huyu? Haya matatizo yote umemtafutia mtoto wa watu mpaka akawa chizi vile kwa sababu yako. Leo hii umekaa hapo unajiliza. Au unadhani hatujui habari nzima iko mtaani, unalelewa. Kijana ume mzima unalelewa. Haya hapa kilichokuleta hapo kujiliza mbele ya mtoto wa watu, unamchuza tu bure. Hayo ndo malipo yako leo ya panda. Hebu ondoka apate kumchulia mtoto wa watu.
Ni walimwengu tu wale, achana nao. Usimsikilize yule, yule ni mwandawazimu tu. Sasa nisikie. Sikia basi.
Mme wangu, ina maana mmenikimbia mlizani sitawaona eh? Kwani huyu chizi ni nani? Na anataka nini kwenye maisha yetu? Eti wewe ni nani? Niache.
Ni wazo zuri mtoto wangu. Ila nipe muda kidogo. Ushaelewa?
Baba, twende basi sasa hivi, maana nahisi huko alipo watu wanamtesa, hana hata raha. Twende sasa hivi, mimi nakuahidi nitakuwa naosha vyombo, nafanya kila kitu, Performance yangu itarudi kama mwanzo. Nitakuwa wa kwanza. Mimi mdogo nilikuwa tu nawaza mama, mama. Sasa hivi mama yangu atakuwa wapi? Lakini akija hapa nakuwa karibu naye, nitakuwa siwazi kitu. Nitakuwa nafanya vizuri darasani.
Sasa hivi atakuwa wapi?
Twende tukamtafuta anapokaaga.
Niachie nimekwambia. Huyu chizi ni nani?
Subiri basi sasa.
Niache. Yaani wewe kunivuruga mimi na huyu chizi. Sasa nakwambia hivi, nitakuonyesha. Nitakuonyesha wewe na huyo chizi wako.
Husna, haya maisha ambayo naishi mimi na wewe nimeyachoka. Nimeyachoka tena nimeyachoka sana. Wewe unaijua thamani ya yule mwanamke? Wewe unamuona chizi. Lakini yule kwangu mimi sio chizi. Maisha ambayo mimi naishi haya, yeye ndo sababu kubwa sana. Husna, mi najisikia vibaya wewe unavonilisha, unavonivisha. Mimi nakaa nyumbani kwako kila siku, kila kitu nategemea kwako. Lakini haya maisha yote kwa sababu yake yeye yule. Wewe hujui kitu gani ambacho kilitokea kwake. Mimi naishi maisha magumu, naishi maisha mabovu kwa sababu yake yeye yule. Husna, mimi sio kuishi hivi. Mimi nimemkosea sana katika maisha yake. Wewe hujui. Unanichukulia mimi chizi tu. Unanichukulia mimi kama sina akili. Mimi mpaka nakaa naye hapa nambembeleza kwa sababu anisamee. Kuna mengi ambayo nimeyafanya, nahitaji msamaha kwake. Maisha yangu mimi yameharibika sana kwa sababu nimemkosea. Nimekosea maisha yake, nimekosea maisha yangu pia.
Shem, vipi?
Sawa vipi?
Poa, kumbe mmerudi.
Tumerudi.
Shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu?
Sijambo.
Ah, shemeji yangu muda ule nimesubiri, nikaona hamtokei. Basi ikabidi nirudi nyumbani kwangu nikabadili nguo kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nataka niende. Nikasema nikiendelea kukaa hapa nitachelewa. Kwa hivyo wakati natoka nyumbani nikasema ngoja nipite hapa niangalie kama mmesharudi, then ndo niendelee na safari zangu. Kumbe mmerudi. Imekuwa bahati nimewakuta pia.
Sisi tusharudi muda sana.
Koshe, mimi naomba niwaache ili nisiendelee kuchelewa huko ninapoenda. Sababu ni sehemu muhimu sana. Ila shemeji, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja tu. Nilikuwa naomba unisaidie namba yako kwa sababu kama unavyojua sasa hivi uko wewe na mtoto, alafu mtoto ni mama. Kwa hiyo tukipeana mawasiliano kukiwa na changamoto yoyote ile, labda mtoto ana tatizo au huenda umechelewa kutoka kazini, mimi naweza nikaja tu fast hapa nikamsaidia hata kufua nguo za shule, kumpikia, nikashinda naye hata siku nzima. Si unajua asiwe mpweke, alikuwa ashamzoea mama yake. Yaani ukitaka nishinde hata usiku, hadi usiku inawezekana shemeji yangu. Kwa hiyo naomba nisaidie tu namba yako ili nisiendelee kuchelewa. Asante. Basi shemu, acha mimi niwahi. Tutaendelea kuwasiliana. Bye.
Twende.
Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama.
Nisaidie bwana mwanaume. Eh? Habari? Mambo
Poa, vipi?
safi. Hivi unajua kwa mbali hivi nilikuangalia unafanana na Dazeti kwa Rulenge ujue.
Gazeti?
Ah, uwezi ukamfahamu.
Makubwa.
Mimi bwana nimestaafu kidogo kazini, lakini roho inaniuma kwa sababu sisi si wachapakazi, muda wote tunapenda tufanye kazi. Nikaona nisikae hivi hivi kwa sababu ni mwanaume, nitafute kazi yoyote tu ya kawaida. Sasa hivi kazi kubwa sitaki, yoyote tu nafanya dadangu. Wewe unafanya kazi gani tukafanye wote?
Hivi wewe kaka umechanganyikiwa? Uko sawa kweli wewe? Kaka, yani wewe umenikurupukia tu na unaanza kuniuliza masuala ya kazi. Mimi na yani kwanza mimi sikujui. Unaanzaje kuniuliza mimi masuala ya kazi? Makubwa.
Madogo ana nafuu.
Alafu napokuona hujaolewa wewe. Kataa. Kataa dada. Umesikia? Si kila binadamu kanyimwa vyote. Nichukue niweke ndani wewe. Ili wazo unalionaje? Umesikia? Wewe upendi kizazi cha mapacha? Eh?
Kaka, hivi uko sawa sawa kweli wewe?
Mimi niko sawa sawa nani unaishi wapi? Hebu tuende. Ulikuwa unaenda hivi?
Hebu niache kaka. Sina cha kukusaidia.
Ulikuwa unaenda hivi? Eh? Unaondoka? Nenda, kwani nani hana kwao?
Bila msamaha wake mimi nitakuwa na tangatanga tu. Kila siku nitakuwa nakutegemea wewe tu. Utanivisha, utanilisha, mwisho wa siku utanichoka na kunifukuza katika maisha yako. Lakini yule ndo mwokozi wangu, unajua. Yule ndo ambaye mimi anaweza kaniokoa nikaishi katika maisha mazuri. Na ndio maana nimesumbuka sana kumtafuta yeye. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe huvijui. Na siku ukija ukivijua utatamani hata kukaa chini kumuomba msamaha na yeye pia. Wala usingeniona hivi mimi. Wala mimi sikuwa hivi. Lakini moyo unanisuta. Nafsi yangu inaumia sana. Moyo unanisuta kila ninapomuona akiwa anakula majalalani, anateseka mitaani. Kwa sababu mimi ndo msababishaji wa maisha yake yote yale mabaya. Nimemkosea sana. Najiona ni mwanaume ambaye nimeshindwa kuyatetea maisha ya mwanamke ambaye anateseka katika maisha yake. Yale yote matatizo yamekuja kwa sababu yangu mimi. Sasa wewe usipomwonea huruma mwanamke mwenzio, wewe unadhani nani atamuonea huruma?
Baba, huyu hapa ndo alimchukua mama yangu. Eti mama yangu uko wapi?
We Selemani, ina maana mamako ndo yule chizi?
Ndo mama yake.
Kwa hiyo Selemani ndo mtoto wako?
Ni ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita. Mama yangu yuko hai, ila ndo hivyo hajitambui, hajitambui. Ningetamani siku zirudi nyuma, nami nipate upendo wa mama.